Mimi naitwa Elfaraja Matayo kwa jina kamili la kwangu, lakini umaarufu hapa sokoni naitwa Simba. Mabadiliko hapa ninalotakiwa kufanyika hapa, tunaomba soko letu liboreshwe, kama vile kwenye usafi na bei pia nako iangaliwe, hasa wakina mama wanavyochambua, mateso wanayoyapata, wanapigwa jua, hamna kivuli chochote, na usafi uboreshwe zaidi kwa ajili ya magonjwa mbalimbali ya mlipuko nako yapungue. Soko letu kwa ujumla linaingiza kipato kikubwa, lakini wanakujaga kutusahau. Wanakuwa tofauti na sisi, lakini hili soko linaingiza hela nyingi sana hapa hivi. Tunaomba ndugu wananchi wanalia watujue kwamba na sisi tupo.
Kwa jina mimi kamili naitwa Miraji Hamisi Ali. Shughuli yangu kubwa ninayofanya hapa kwa ajili ya kusimamia wafanyabiashara mizigo yao. Nasimamia baada ya kununua wananikabidhi na nafanya shughuli hiyo. Lakini kero iliyoko kubwa hapa sokoni tunazozipata hususani kwenye dampo na kwenye vyoo. Vyoo ni vichache lakini wahitaji ni wengi. Na ukiangalia dampo lina muda mrefu sana. Hili unavyoliona dampo hili limekuja na muda mrefu, viongozi wanakuja wanachungulia, wanazoa kidogo na wanaondoka. Na ukiangalia hapa mikakati inayofanyika, mapato yanapatikana makubwa, lakini dampo ni dogo, halitoshelezi na vyoo havitoshelezi.
Kwa jina mimi naitwa ndugu Joseph Theodori Nado, mwenyekiti mstaafu wa soko hili la vitunguu Misuna. Yaani kufuatana na hali jinsi ilivyo, wakati mimi naondoka hapa 2017, changamoto nilizoziacha na ambazo nilikuwa nimeziomba serikali isimamie kutusaidia hapa pawe vipi, naona hata sehemu hata theluthi yake bado haijafanyika. Soko hili tunakusanya nchi za jirani nyingi kuja kuchukulia kitunguu hapa. Soko hili hapa limeifahamisha mkoa wa Singida kuwa kama alimasi, kama ni sehemu ya machimbo. Limeuvusha mkoa, umeonekana wa hali ya juu kuliko. Lakini sasa kufatana kutokuwa na viongozi ambao ni wafuatiliaji, hali inaendelea kuwa duni na sidhani kama patakuwa na mwendelezo wa aina hiyo. Tuliomba soko hili lijengwe, litiwe uzio, lakini wakati naondoka niliomba liwekwe taa, lakini taa ziliwekwa hizi kabla sijaondoka. Uongozi mpya tunaouomba hivi, kama wataamua wameingia kwa nia nzuri, basi wakayatimize haya kwa ajili ya manufaa ya mkoa wetu na hasa halmashauri yetu ya manispaa ya Singida. Wakayafate yale ambayo tunayaomba yawepo. Kuna mabanda ambayo yanatakiwa yapigwe hapa kwa ajili ya kuhifadhi mali ambazo zinakuwa tayari kwa ajili ya kusafirishika. Lakini vile vile wakati wa mvua ni athari. Unavyotuona hapa tumesimama, mvua ikianza huwa kama ni hivi tulivyosimama. Hauna mahali pa kwenda kujibanza zaidi ya upeo wa nyumba za watu. Dampo hilo naliona jinsi lilivyo pale, mtihani mkubwa. Ile vyote unavyoona vinaelea pale ni ukiingia upande ule ukapata harufu yake wewe mwenyewe utajisikia vibaya. Lakini ndo yale ambayo yanatakiwa uyafuatilie serikalini na kuwahamasisha vitu kama vile vikatoka. Tuliahidiwa tunamwagiwa moramu hapo, mpaka leo tukizungumza utaonekana wana.